Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey, hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Halo, Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na ninamshukuru Mungu kwa neema ya kuwepo na wewe asubuhi ya leo ya siku ya Ijumaa ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, mwezi wa familia katika kanisa letu la VCCT, mwezi ambao tumepewa wiki ya kuzungumza kuhusu reconciliation, upatanisho, upatano, maelewano, maafikiano katika familia na ndoa. Na tumekuwa na series hii ya Reconciliation in Family Marriage, au mapatano au upatanisho katika familia. Na siku ya kwanza ya Jumatatu, kama hukuwepo, ni kupitishe tu kwamba Jumatatu tulikuwa na kuweka msingi ule wa umuhimu wa kuwa na mapatano au upatanisho katika familia na ndoa, na tukaangalia msingi, maana ya upatanisho, maana ya reconciliation, na tukaangalia maeneo katika familia na ndoa ambayo yanaweza yakawa yanatupa chachu ya umuhimu wa kuwa na mahusiano na ndoa. Lakini siku ya Jumanne tuliangalia vyanzo vya msingi na vyanzo nyongeza vya migogoro, na tukaangalia conflict resolution, usuluhishi wa migogoro au utatuzi wa migogoro kama mbinu mojawapo ya kuleta upatanisho katika familia na ndoa. Tukaangalia vyanzo vya msingi, lakini tukaangalia vyanzo vya nyongeza. Siku ya Jumanne tulipata nafasi ya kuangalia vitu muhimu viwili. Tukaangalia faida za migogoro ambazo zilitokana na ukweli kwamba sio migogoro yote ni mibaya, sio migogoro yote ni hatari, sio migogoro yote ni nuksi, sio migogoro yote ya kukimbia. Iko migogoro ambayo ina faida. Kwa hiyo tukaangalia vitu viwili muhimu, faida za migogoro na vitu vitatu vya kukusaidia kujua mgogoro huu ni hatari au sio hatari. Unajuaje kwamba mgogoro huu ni hatari? Unajuaje kwamba mgogoro huu is dangerous or is not dangerous, is harmful or is not harmful? Nikakupa vitu vitatu pale ambavyo ukienda kwenye YouTube platform ya kanisa basi utaweza kupata vitu hivyo. Lakini siku ya Jumatano tukaweza kuangalia baadhi ya unafahamu vipi mbinu Za kuweza kusuluhisha migogoro. Na siku ya Alhamisi tukaweza kuangalia mbinu bora na zipi ambazo sio mbinu bora za kusuluhisha migogoro, zipi ambazo sio mbinu bora na ni zipi ambazo ni mbinu bora za kusuluhisha migogoro. Leo ninaomba nikupeleke zaidi kwenye mambo 7 ya kukumbuka unapokuwa kwenye migogoro. Mambo 7 ya kukumbuka unapokuwa kwenye migogoro. Lakini tusisahau kwamba msingi wa wiki yetu yote wa maandiko kutoka Biblia tumetoa maneno kwenye kitabu cha Amosi. Amosi 3 mstari wa 3. Amosi 3 mstari wa 3, maandiko yanasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Amosi 3:3. Na tukazungumza kwamba sio kutembea pamoja kunapofanya watu wapatane, bali ni kupatana kunapofanya watu waweze kutembea pamoja. Narudia tena, sio kutembea pamoja ambako ndio independent variable inayofanya watu wapatane. Ni kule kupatana, kule kuwa pamoja ndani, kule kuwa na urafiki, kule kuelewana, kule kuwa na upatanisho, ndio kunafanya watu waweze kutembea pamoja kama wanandoa au wanafamilia katika maisha yao. Sasa unafahamu vitu vya kuzingatia mnapokuwa katika mgogoro au hauvifahamu? Very, very important. Viko vitu 7 ambavyo unapotumbukia katika mgogoro wowote, wa kwako na mume wako, wa kwako na mke wako, wa kwako na watoto wako wa kike, wa kwako na watoto wako wa kiume, mgogoro wako na wakwe zako, baba mkwe, mama mkwe, mgogoro wako na ndugu zako, mgogoro wako na bosi wako au mgogoro wako na wafanyakazi wenzako, mgogoro wako na watu ambao wako karibu na wewe uliozaliwa nao, baba mmoja na mama mmoja, au wale watu wengine ambao uko nao karibu. Vitu ambavyo unatakiwa kukumbuka na vitakusaidia katika maisha yako ya kusuluhisha migogoro ni hivi vitu 7. Jambo la kwanza, unapokuwa katika mgogoro usilete mambo ya ugomvi wa zamani. Usitumbukize mambo ya ugomvi wa zamani. Usilete mambo ya ugomvi wa zamani. Don't be historical. Usilete katika ugomvi huu unaohusu mmoja kutokuwa mwaminifu, unaingiza huko huko matatizo ya kwamba hakuwasaidia wazazi wako walivyokuwa unaumwa, hakuja kwenye msiba wa ndugu yako. Haya mambo ya msiba na ya kuzika na hayakufika yanahusiana vipi na yeye kutokuwa mwaminifu? Jifunze kudeal na jambo la sasa hivi na kulishughulikia jambo lililo mezani ambalo ndilo lililowaletea conflict, na mlipe priority jambo hilo badala ya kukimbia kwenda kuanza kupanua ukubwa wa tatizo lenu kwa kusuluhisha mambo ambayo hayahusiki katika mgogoro ambao unahusika ulioko mezani. Deal with the current issue. Deal with the current problem. Don't be historical. Usiwe mtu wa historia na kukumbuka mambo ya zamani, ukawa mzuri kukumbuka mambo ya zamani na kuyaleta leo kama vile ndio kesi, kumbe kesi ya zamani ilishapita. Kama hamkuzungumza hilo jambo la zamani, jiulizeni kwa nini hamkulizungumza na mlitafutie muda wa kulizungumza kuliko kulileta katika kikao kinachohusu mgogoro unaohusu jambo lingine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kila mmoja ana haki ya kusikilizwa. Fahamu kabisa kwamba kila mmoja aliyeko katika huo mgogoro ana haki ya kusikilizwa. Kila mmoja ana haki ya kusikiliza pati zote mbili. Kama ni mgogoro wako wewe mzazi na watoto, sio mzazi tu ndio ana haki ya kusikilizwa, hata watoto wana haki ya kusikilizwa. Kama ni mgogoro wako wewe na mama mkwe na baba mkwe, ndio kwamba wewe una haki ya kusikilizwa na wao pia wana haki ya kusikilizwa. Kuna watu wanapokuwa katika mgogoro wanataka haki yake tu ya kusikilizwa ndio iweze ku rule out, ndio iweze kusikilizwa, ndio iweze kuwa considered, lakini wengine hawana haki ya kusikilizwa. Tunapokuwa kwenye mgogoro, kila mmoja ana stand opportunity, ana stand chance ya kusikilizwa na anatakiwa asikilizwe na kile anachokizungumzwa kiwe very much considered. Jambo la tatu ambalo ni vizuri sana ukiweza kulifahamu unapokuwa katika mgogoro, shughulikia tatizo, usimshughulikie mwenzako. Deal with the problem, don't deal with your husband. Deal with the problem, don't deal with your wife. Deal with the problem, don't deal with your children. Unapokuwa una mgogoro na mtoto wako unamwadabisha, deal with the behavior, don't deal with your mtoto.
Ajue kabisa kwamba shida yako ni tabia yake ambayo sio nzuri. Shida yako ni tabia yake ya kutoroka shuleni. Shida yako ni tabia yake ya kutokusalimia. Shida yako ni tabia yake ya kula na kutokuosha vyombo. Usianze kumwambia ndio maana una akili, ndio maana kama baba yako, ndio maana unafeli, ndio wewe ukiwa mkubwa utaharibikiwa. Shughulikia tatizo, usiruhusu ku override na kwenda kwenye maisha mengine ya huyo mtu. Usimu attack, shughulikia tatizo. Afahamu kabisa shida yako haiko kwenye maisha yake na background yake. Shida yako iko kwenye kitu alichokifanya. Unakuwa na conflict na mke wako kwa sababu kuna message umekuta kwenye simu yake. Shughulikia message na kwa nini alituma ile message na nani anahusika na ile message. Huna haja ya kuruka na kuanza kumwambia kwenu ndivyo mlivyo, ndio maana kwenu hata mama yako alikuzaa nje, ndio maana hata kwenu hamuolewi, ni kwa sababu ya tabia hizi hizi, ndio maana baba yenu aliwaacha. Hautakiwi kwenda huko. Shughulikia mtu, shughulikia tatizo, usishughulikie, usimwataki yule mtu. Jambo la nne, achana na nia yoyote ulionayo ya revenge, nia ya kisasi. Don't plan for revenge. Usipange kulipiza kisasi. Unaona kwa nini usipange kulipiza kisasi? Kwa sababu kama mnapokuwa kwenye ndoa, you guys are not enemies, eh? Ninyi sio maadui, ninyi sio rivals, ninyi sio wapinzani, ninyi ni wanandoa, mna watoto pamoja, mlioana pamoja. Kwa hiyo unapokuwa katika mgogoro, achana na kuzira ukipanga kumlipia kisasi. Na mimi nitamnunia hivi hivi, na mimi nitamziria, sitompa tendo la ndoa, na nitaona basi na mimi nitaondoka bila kumuaga, na mimi nitachiti nione atafanya nini, na mimi sitomwandalia chakula kwa sababu ameshindwa, na mimi sitokuhangaika na birthday yako kwa sababu ameshindwa kukumbuka ya kwangu. Don't do that. Ukigundua mkipendana sana, hata wakati una plan kufanya revenge inafeli, kwa sababu ndani yako unaumia. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi sio watu wawili, ni mwili mmoja. The more unataka kumuumiza yeye, you feel the pain. Ukiona huwezi kufeel pain wakati unataka kumfanyia revenge yeye, basi you guys are no longer one body. Acha plani yako ya kutaka kulipiza kisasi. Jambo la tano, jifunze kukubaliana kuto kukubaliana. Ninarudia tena, jifunze kukubaliana kuto kukubaliana. Learn to agree to disagree. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, kutofautiana na kuto kukubaliana sio dhambi na sio tatizo na sio kuvunja sheria. Inachotakiwa ni mkubaliane kwamba kuna nyakati hamtokubaliana, muafikiane ya kwamba kuna nyakati mtatofautiana, na kuendelea kutofautiana kwenye hicho kitu sio shida. Tuna watu wanaishi wana chama A na mwingine chama B, wamekuwa hivyo hivyo kuanzia wakiwa wadogo na watakufa hivyo hivyo, na huyu hawezi kwenda huku na huyu hawezi kwenda huku, na bado wanaishi nyumba moja, na bado wanaishi katika nchi moja, bado wao ni ndugu na bado wao ni wanafamilia, na wengine ni mtu na mke, lakini wanatofautiana kwenye itikadi. Jifunze au jifunzeni kukubaliana ya kwamba kuna maeneo hamtokukubaliana, na kule kutokukubaliana kwenu kusiwafarakanishe, kusivunje mahusiano yenu, kwa sababu kuna nyakati tutatofautiana na kuna nyakati ambapo hatutoweza kuwa kitu kimoja na kuwaza pamoja. Jifunzeni kukubaliana kutokubaliana. Jifunzeni kukubaliana kutokukubaliana. Learn to agree to disagree. Jambo la sita, zungumzeni kwa kupeana zamu. Mnapokuwa katika mgogoro, au wewe ni kiongozi, uko katika mgogoro wa idara yako, usiongee wewe peke yako tu mambo yote. Jifunze kuwapa wengine. Fulani unasemaje? Fulani ulikuwepo kwenye hichi jambo, una mawazo yoyote? Fulani unatushauri nini? Na kama ni mahusiano ya ndoa, jifunze kupeana turn. Zungumza wewe, alafu njoo kwa mwenzako azungumze. Alafu sio unazungumza tu, unazungumza tu, unaambia umenielewa? Hapana, sio hivyo. Umenielewa? Umenielewa? Hapana. Na nilikuta sehemu ambayo akasema wao, I learned nikaona ilikuwa ni nzuri pia. Wao kwa sababu ya kila mmoja kuwa na hisia na kuhemka na kutaka ku override mazungumzo, anashindwa kumzungumza mwenzake. Wanapokuwa katika conflict wanapeana kitu mkononi, labda kalamu au kitu, Alafu wanapozungumza mmoja anakuwa na ile kalamu, alafu akimaliza kuzungumza anampa mwenzake. Yaani huruhusiwi kuzungumza usipokuwa na ile kitu mkononi. Kwa hiyo akishakupa wewe ndio unazungumza. Unazungumza, ukimaliza unampa na yeye akishakishika anazungumza. Okay, that can be a way ya kufanya kwamba huwezi kuzungumza kama hauna kile kitu mkononi. Maana yake ni kwamba huwezi kuropoka tu kwa kuamua kuropoka wakati mwenzako hajamaliza. Unatakiwa kuhakikisha umempa round na yeye azungumze, na akishazungumza anakurudishia round, unazungumza. Kama katika kuzungumza kwake kuna kitu ambacho umeona unataka kufanya point of interruption, unaweza ukamwambia naomba nikueleze kidogo hapo, naomba nikukatishe kidogo. Inaruhusiwa, lakini usirukie tu na kumnyima mwenzako kuto kuongea na ukaongea wewe masaa yote na kuto kumruhusu mwenzako. Maana mara nyingine wewe ni muongeaji sana, yeye ni mkimya, mwisho wa siku hana nafasi ya kuongea chochote. Jambo la mwisho, zungumza, ongea. Lolote liloko moyoni mwako zungumza. Lolote liloko linasumbua hisia zako ongea. Usifikiri mwenzako ni malaika anaelewa. Usifikiri mwenzako ni malaika atafikiria tu, ataassume tu. Don't assume. Zungumza. Unasema mimi nifikiri umeelewa kuzira kwangu ni kwa sababu umesahau birthday yangu. Hajaelewa, hata ya kwake mwenyewe ameisahau. Zungumza, mwambie sijafurahi ABCD, ningetamani kuona kitu hichi na hichi, sijapenda kitu hichi na hichi. Zungumza, usifikiri kwamba automatically yeye ni nabii anaelewa kabla hujazungumza. Usiposema hatoelewa, ataendelea kufanya vile vile, ataendelea kukosea na utaendelea kukasirika. Jielezee, usijitetee. Don't attack, don't defend yourself, don't give excuses. Elezea, explain with love, explain with understanding. Itakusaidia sana. Haya mambo saba ni mambo ya kukumbuka, mambo ya to put in your mind, mambo ambayo ninatakiwa kuconsider, things, important things to consider unapokuwa katika mgogoro wa aina yoyote. Ukifeli haya mambo saba, hata moja tu likatumbukia katika mgogoro wako, na kuhakikishia mgogoro wako utalipuka, mgogoro wako utawaka moto, mgogoro wako utakuwa mkubwa, mgogoro wako utaelekea pia maeneo mengine na kuathiri maeneo ambayo hayakuhusika katika mgogoro wako wa kwanza. Mungu wa mbinguni akusaidie kuweka katika practice, katika matendo, katika application mambo yote uliyojifunza kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na hata leo Ijumaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi ya wiki hii nzima katika kuzungumza kuhusu upatanisho. My sincere appreciation and thanks goes to my baba, my spiritual leader, Pastor Dr. Huruma Nkone, kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe katika madhabahu hii kuhusu upatanisho katika familia. Mungu ni mwema na Mungu atatupa tena nafasi nyingine, lakini haya ni mambo ambayo very practical katika maisha yako. Ukiweza kuya apply yatakutoa katika mahusiano yako na ndoa yako, katika mahusiano ya level moja kukupeleka katika level nyingine. Bwana wa mbinguni, Mungu wa Ibrahim na Yakobo na Isaka aweze kukubariki wewe katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Father, in the mighty name of Jesus, we give you praise and honor. Tunakushukuru kwa wiki hii nzima na kwa mafundisho haya. Sifa na utukufu ni kwako. Tusaidie kuwa watendaji wa neno, tusaidie kuwa wafanyaji wa neno, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.